Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Huku tupo sisi ni amani amani kama mbinguni,
Mm.
kama asemavyo ndugu yetu Santiago, amani amani kama mbinguni.
Sasa amani hiyo inatoka wapi sasa baada ya kuwa Urusi ametangaza kuwa sasa hivi yuko tayari kupambana na NATO uso kwa uso? Na amani hiyo sasa wewe unayosema amani amani kama mbinguni ni mbingu ipi hiyo sasa?
Kuna mbingu nyingi, kuna mbingu saba ndugu yangu Mwakilembe.
Sawa.
Ziko mbingu saba, kwa kuna mbingu nyingi.
Mhm.
Kulingana na watu wa jadi unakwambia kuna Zigrili, Galayo, ni mbingu hizo.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, kuhusu mbingu, mbingu haiko moja, ziko mbingu nyingi.
Mm.
Kwa hata nyie mnako na ukienda huko tuliko sisi huku upande wa Odessa,
Mm.
huku niliko mimi nazungumzia mimi huku niliko.
Mhm.
Ndio nasema huku niliko mimi ni amani amani.
Sawa.
Yaani kama mbinguni. Sasa huko mliko nyie na kwingineko, huko mimi ndio sijui hali ikoje. Lakini maeneo mengine kama huko Urusi na Ukraine hapaliki wala hapakaliki wala hapapakuliki kama peponi.
Mhm.
Kama asemavyo dada yetu Wagara kutoka huko Sweden. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, Urusi amesema ndio yuko tayari yeye
Mm. Mhm.
kuingia ana kwa ana
Mm.
na vikosi vya kujihami vya NATO. Yuko tayari kuingia ana kwa ana.
Mhm.
Najiuliza, kwani muda wote alikuwa hayuko tayari?
Mm. Kwani muda wote alikuwa anapambana na NATO?
Sasa kwani alikuwa anapambana na nani?
Alikuwa anapambana na Myahudi.
Kwani kule nchini Ukraine wakina nani ambao wanamsaidia Zelensky?
Wapo NATO, Marekani, Umoja wa Ulaya, Faransa.
Sasa siseme NATO ni NATO, sasa Marekani ni nani? Si mfadhili mkubwa wa NATO?
Eh.
Kwani Umoja wa Ulaya ndio NATO hao hao?
Aha.
Kwani kuna jeshi lingine ambalo umoja nao wanalo ambao wanajivunia tofauti na NATO?
Hapana.
Hakuna jeshi lingine ndugu yangu Mwakilembe. Kwa hiyo nikuhumilia nikisikia kwamba Vladimir Putin amesema kwamba yeye kwamba yuko tayari sasa kuingia vitani na NATO, kwani alikuwa hayuko tayari hapo mwanzo?
Mm. Na kauli
Au amezungumzia kwamba yuko tayari liwalo na liwe, yaani kwamba yuko tayari.
eh. Mhm.
Kauli ya kwamba tuko tayari kuingia na NATO ni kama vile kauli fulani hivi, kama vile ulikuwa uko tayari, lakini kama vile unaonyesha ujeuri ama ubabe fulani kwamba NATO ni wakina nani kwani?
Eh.
Pia ina maana nyingi, lakini sasa najiuliza Mwakilembe, kwa nini pia Putin aseme kwamba yuko tayari kuingia na NATO? Labda nikuulize wewe ndugu yangu.
Mimi sijajua kwanza ameongelea katika mazingira gani, ni nini hasa kimemfika mpaka aseme hivyo, kwa sababu siku zote sisi tunajua Putin anapambana na NATO na labda sasa awamu hii anataka ile waingie uso kwa uso, na wakiingia uso kwa uso, tunakumbuka pia Bwana Xi Jinping alisema NATO ikijiingiza na mimi ndipo napoingiza majeshi yangu sasa moja kwa moja. Sasa na Korea Kaskazini naye hataachwa hapo. Sasa sijui itakuwa ni kimbembe ya namna gani.
Mwakilembe, NATO kwa sasa kuingia vitani
Aha.
na taifa kubwa kama Urusi, Mwakilembe kujichimbia kaburi,
Mm. Okay.
na ndio utakuwa ndio mwisho sasa wa utawala wa wazungu.
Utawala wa nini?
Wa wazungu hususan Umoja wa Ulaya.
Ngoja, kuna lile jina lingine napendaga lile.
Utawala utakuwa mwisho utawala wa manyangunyangu. Manyangunyangu ni watu ambao hawaeleweki,
Ehe.
ni watu ambaye matapeli,
Mhm.
wanyonyaji.
Eh.
Sasa hao ndio tunawaita manyangunyangu.
Kwa ndo utakuwa mwisho wao sasa.
Utakuwa mwisho wa manyangunyangu wakiamua kuingia vitani moja kwa moja na Vladimir Putin.
Mm.
Utakuwa ndio mwisho wa matapeli.
Mwisho wa wauni na wale ni vibaka tu.
Mhm.
Kwanza Mwakilembe, wazungu hawapendi vita, ila wanalazimika kuingia vitani kwa sababu ya usalama wao.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye sasa hivi wameingia naye vitani ni mtu ambaye wao wenyewe wameshaona.
Mhm. Mm. Ndio.
Ndio maana kuna siku nilikwambia Mwakilembe kwamba nani ambaye hajaona moto wa Vladimir Putin?
Mm.
Nani ambaye hajaona moto wa Vladimir Putin? Nilikuja Mwakilembe nikasema dunia imeona moto wa Vladimir Putin, Umoja wa Ulaya wameona moto wa Vladimir Putin, Marekani mwenyewe amekubali matokeo, ameona kisago hicho cha Vladimir Putin.
Mhm. Kweli. Mm. Mm.
Mimi mwenyewe Mwakilembe nimeshaona kwamba Vladimir Putin ni mtu ambaye hafai.
Mhm.
Sasa kuingia vitani, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kuingia vitani na Vladimir Putin ama na Urusi ni kujitoa kafara, ama chokochoko zozote zile utakazoleta dhidi ya Urusi ni kujitoa kafara.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, kuna siku nikasema kwamba nani amemponza ndugu yako Volodymyr Zelensky?
Mhm. Eh. Ah.
Nani kamponza Zelensky? Nani ambaye alimshauri vibaya Zelensky akaingia vitani na Vladimir Putin? Sababu tunajua kama tulivyoongea mwaka jana kwamba Urusi amezoea vita vya muda mrefu, na tangu ameanza kupigana vita hajawahi kusaidiwa.
Uh-huh.
Katika historia aliwahi kupigana vita miaka 21.
Eh.
Amewahi kupigana vita na magwiji watabe wa dunia hii na akawashinda. Utamkumbuka Adolf Hitler, utamkumbuka Mongolians miaka ya nyuma, utamkumbuka Mjapani miaka ya nyuma, na viongozi wengine kadha wa kadha ambao Hitler amewahi kuingia nao, nani Urusi amewahi kuingia nao vitani.
Mhm. Yeah.
Sasa Urusi ni taifa ambalo lina vitu vingi, rasilimali nyingi, teknolojia na uchumi wao, na pia vile vile huwezi kuwachezea chezea kama inavyochezewa Afrika.
Mm.
Afrika ni taifa pekee ambayo inachezewa chezewa sana na wauni, matapeli na wapigaji wengine.
Eh.
Lakini sasa Urusi ni nchi ambayo imejitosheleza kijeshi, na tunafahamu kwamba Urusi hajatumia jeshi lake hata kidogo, jeshi lake bado lipo.
Mhm.
Red Army ya Russian Ground Forces bado wapo vizuri sana. Sasa tunajiuliza, kanchi kadogo kama Ukraine kuingia vitani na Urusi, nani pengine amemponza? Hakuna mwingine zaidi ya Marekani na Umoja wa Ulaya na wengine huko kwingineko.
Mm.
Lakini sasa anayepigika zaidi mpaka sasa ni Zelensky. Kambi zote za kijeshi nchini Ukraine imeshapigwa, raia wote walio wengi wamekimbia maeneo ya vita.
Mm.
Lakini Zelensky bado anaamini ya kwamba ye anaweza siku moja akaja akayakomboa majimbo yake. Lakini nadhani mpaka sasa, ndugu yangu Mwakilembe, Zelensky atakuwa ameshapata akili ya kwamba hata afanyaje, hata aende kwa waganga kwa kiasi gani, hawezi kuyakomboa majimbo yake mawili.
Mm.
Ila kama tulivyosema mwaka jana ya kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wakishindwa vita, mara nyingi wao wanakimbilia kufanyaje?
Mm.
Wanakimbilia kuunda makundi ya kigaidi na kutumia mbinu zingine tu, ili mradi tu mambo mengine yaende.
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, ufahamike ya kwamba Urusi pengine amesema yuko tayari kuingia na NATO.
Eh.
Moscow pia imeshambuliwa sana ndani tangu mwezi huu uanze.
Uh-huh.
Nadhani nilikuwa najaribu kukuambia Moscow inapigwa, lakini watu wengi wakawa wanapuuza.
Eh.
Nikamwambia Moscow hii inapigwa, watu wakawa wanapuuza. Usiku wa kuamkia leo peke yake Zelensky ametuma drones 44.
Uh-huh.
Drones 44. Kuna ambao zimetua Crimea, zimepanguliwa kama wanavyosema wao.
Eh.
Kuna ambao zimetua zimeenda Moscow.
Mm.
Zingine zimepanguliwa, lakini zingine zimeshambulia jengo.
Eh.
Ni umbali tu wa kilomita 25 toka pale ambapo drones zilipokuwa zimefika.
Uh-huh.
Mwakilembe, tukumbuka niwe kuambia mwaka jana kwamba Zelensky amekusanya vijana zaidi ya 10,000 ambao wanapitia mafunzo namna ya kutengeneza drones, kama nakumbuka.
Eh. Eh. Eh.
Kinachoonekana ni wazi kwamba kutengeneza drones ni teknolojia ambayo ni mtu yoyote yule anaweza akafanya hivyo.
Uh-huh.
Utakumbuka drones za Irani ambao zile kamikaze zile ni moja ya drones hatari zaidi duniani za Irani, lakini pia vile vile Iran anatumia dola 10,000 mpaka dola 20,000 kuandaa ama kuunda zile drones.
Mm. Eh. Mhm.
Lakini pia tumeona sasa hivi Zelensky amekuja na kubwa kuliko Zelensky, na vijana hao wamekuwa trained, wamefundishwa na Magharibi, wana uwezo wa kutengeneza ama kuunda drones kwa dola 200 tu za Kimarekani.
Mm.
Yanaweza akatumia 600,000 za Kitanzania mpaka 800,000 kutengeneza drones ambazo ikatumika na ikafanya maajabu mno.
Okay.
Lakini drones hizo mara nyingi zikienda zinalipuka huko huko, hazina kurudi zenyewe.
Mhm.
Kwa tumeona Mwakilembe, ni wazi kwamba katika vita ndipo unapopata akili. Katika vita ndipo unapopata akili, bila hivyo huwezi pata akili.
Mm.
Changamoto zinapokuja ndipo unapotakiwa upate akili Mwakilembe. Bila changamoto utapata wapi akili?
Mhm.
Zelensky anajipambanua na akatoa msaada wa kutosha na Magharibi. Utakumbuka mwezi huu wa saba katikati tarehe 14 15 Marekani alitangaza kifurushi kipya chenye thamani dola za Kimarekani 400, milioni 400 dola za Kimarekani.
Mm. Mhm.
Lakini pia vile vile Marekani amemwahidi Volodymyr Zelensky kumpelekea zile vile vifaru sasa. Kuna vifaru ambavyo ni hatari zaidi kama nyinyi mnavyosema, vifaru vya Abrams, kuanzia mwezi wa 9 vile vifaru vitaingia nchini Ukraine, ama huenda vimeanza kupakiwa tayari kuingia nchini Ukraine.
Mhm.
Na mwezi huo huo ndio mwezi ambao ndege za kivita pia za F-16 huenda pia zikaingia nchini Ukraine, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Mhm.
Mpaka sasa Zelensky amepewa aina ya silaha 700 mpaka hivi tunavyoongea. Ni silaha nyingi sana kupelekwa nchini Ukraine.
Mm. Mm. Mhm.
Na mpaka sasa Zelensky anashambulia kila kona ya Urusi.
Mm.
Ametoka Belgorod kashambulia, baadaye ameenda huko Kremlin kashambulia, sasa hivi kaenda Moscow kashambulia, karudi Kremlin, karudi huku Crimea kashambulia, Donbass ndo kila siku anapiga, Kherson ndo huko ameshindwa kutoboa na Biden ameshindwa kutoboa.
Mhm. Mm.
Lakini matokeo ya Zelensky kushambulia Moscow ni matokeo pengine ya kufeli ama kuto kujiamini ama kushindwa, kwa sababu angekuwa na uwezo Zelensky angeivunja ngome ama ukuta wa Urusi pale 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 Zaporizhia.
Mm. Mhm. Yeah.
Angekuwa na uwezo na akili timamu angevunja ngome ya Urusi pale wapi pale unaita Kherson, ama kwamba Mabuti angeshaichukua.
Ah. Mhm.
Kitendo cha Zelensky kuanza kupiga piga huku na kule pasipo kuangalia, wanapiga piga tu ovyo, labda ni hatua za kushindwa kivita, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Mimi nikuulize, Urusi kwani amesema yuko tayari kupambana na NATO?
Mm. Mhm.
Kwani alikuwa hawezi? Kwani alikuwa yuko tayari kupambana na NATO? Ama ni kipi hasa ambacho kimemfanya Vladimir Putin aongee hivyo? Ama kuna tukio kubwa linakuja huko mbeleni ambalo sisi hatulijui, ndugu yangu Mwakilembe, au unasemaje?
Nadhani kuna tukio linalokuja ambalo hatulijui, ndio maana ametanguliza hiyo kauli ya kusema yuko tayari kupambana na NATO uso kwa uso. Kwa hiyo labda tuendelee kumsubiri, maana Vladimir Putin hachoki kutushangaza. Ana maajabu mengi tangu vita vimeanza, ana maajabu mengi anatushangaza, na mpaka hivi sasa bado anaendelea kutushangaza. Kwa labda tusubiri.
Ndio. Tuendelee kuwa na imani na kuwa na matumaini ya Vladimir Putin.
Kabisa.
Tuamini katika ule msemo wa kwamba mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha chupi, ama kuchapa kwingi kuondoka na mavi.
Aha. Mhm.
Basi mimi wacha chaniishi hapo, sije kawa kwanza watu, ndugu yangu.
Haya bwana. Basi nakushukuru.
Haya ndugu yangu.
Haya.